Serikali yatoa tamko kuhusu sakata la ugonjwa mpya usiojulikana uliodaiwa kulipuka ghafla jijini Mbeya na kupelekea vifo vya watu zaidi ya 15 huku wengine wakidaiwa kulazwa. Hii ni Limo Media na mimi ni Princess Kiuli 17. Nikukumbushe mtazamaji wangu kujiunga nasi kwa kusubscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi nadhani utakuwa na taarifa zilizosambaa huko mitandaoni zinazodai kuwa kuna ugonjwa mpya usiojulikana ulioibuka kule Mbeya ambao mpaka sasa umekwisha pelekea vifo kadhaa na wengine wakiwa wamelazwa. Ugonjwa huu unadaiwa umetokea kule wilayani Chunya mkoani Mbeya, ambapo taarifa za mara ya kwanza zilidaiwa kuthibitishwa na diwani wa kata hiyo pamoja na afisa afya wa mkoa. Taarifa za awali ambazo zilisambaa Februari 16 zilikuwa zikisema kuwa, na nukuu, watu 15 wamefariki na wengine zaidi ya watu 50 wamelazwa hospitalini kutokana na ugonjwa usiojulikana huko Mbeya, mwisho wa kunukuu. Ilidaiwa kuwa ugonjwa huo wenye dalili kama vile kizunguzungu, kichefuchefu na kutapika damu umewakumba watu wa jiji la Mbeya Chunya, ukiwa bado haujajulikana ni ugonjwa gani. Felista Kisandu, mkuu wa utawala wa afya ya umma wa Chunya, aliwaambia waandishi wa habari kwamba watu kadhaa wamelazwa hospitalini na wote walikuwa na malalamiko pamoja na dalili sawa, huku akisisitiza kuwa sababu ya ugonjwa huo bado haijajulikana. Kisandu alisema kuwa tafiti za awali zinaonyesha kuwa wagonjwa wengi ni wanaume ambao hapo awali walipata vidonda vya tumbo au ugonjwa wa ini. Mtazamaji wangu, taarifa hizi zilisambaa kuanzia Februari 6 zikidai ugonjwa huo usiojulikana umewakumba wananchi wa kata Ifumbo wilayani Chunya mkoani Mbeya, ambao ulidaiwa ukimpata mtu anasikia kizunguzungu na anatapika damu mpaka anapoteza maisha. Naye diwani wa kata Ifumbo Weston Mpila aliongelea na kusemea ugonjwa huo, ambapo akiwa mbele ya kikao cha baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Chunya aliomba msaada wa kuwanusuru wananchi wake. Ambapo sasa kwa upande wake mganga mkuu wa wilaya ya Chunya Dr. Felista Kisandu alithibitisha kuwepo kwa ugonjwa huo ambao alisema wameshindwa kuutambua na kudai kuwa ofisi yake imeomba msaada katika ngazi za juu ili wasaidiwe kuutambua na kukabiliana nao. Sasa baada ya hayo yote kutokea, Wizara ya Afya nchini Tanzania inayoongozwa na Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima ilijitokeza na kuongelea madai hayo ya ugonjwa usiofahamika huko Chunya mkoani Mbeya, ambapo Wizara ya Afya ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari inayosomeka hivi, na nukuu, taarifa kwa umma na vyombo vya habari, kusambaa kwa taarifa za mlipuko wa ugonjwa usiofahamika kwa wananchi wa kata Ifumbo wilayani Chunya mkoani Mbeya. Mwanza, Jumamosi Februari 6, 2021. Leo Jumamosi majira ya jioni, katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ya watu binafsi, vikundi na baadhi ya kurasa za vyombo vya habari imesambaa taarifa ya kusadikika kuwepo kwa ugonjwa usiofahamika ambao mtu akiugua anatapika damu mpaka anapoteza maisha, na kudaiwa mpaka sasa tayari watu zaidi ya 15 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 50 wanaendelea kuugua. Baada ya kupatikana kwa taarifa hizo, wizara imefanya ufuatiliaji wa awali kwa mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya na kubaini kuwa taarifa hizo haziko kama ilivyoripotiwa kuwa ni mlipuko. Kwa mujibu wa taarifa ya mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya na mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, kilichopo ni uwepo wa wagonjwa waliowahi kuhudhuria katika vituo vya kutoa huduma tangu miaka 2018 na kurudi nyuma, ambao walibainika kuwa na homa mbalimbali zinazohusisha kuumwa tumbo na kutapika damu. Hata hivyo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima ameagiza timu ya wataalamu husika wa mkoa na wilaya kuwasilisha kwake taarifa ya maandishi ifikapo kesho Jumapili tarehe 7 mwezi wa pili 2021 saa 6 kamili mchana. Mheshimiwa Waziri Gwajima amewaomba wananchi kuwa watulivu wakati wizara ikifanya ufuatiliaji wa kupata taarifa hiyo na kutoa ufafanuzi zaidi kwa umma. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio taarifa iliyotolewaga na Wizara ya Afya, ambapo tuliona waziri aliunda tume ya wataalamu wakafanya utafiti wa haraka kule Chunya ili kubaini nini kimetokea, huku akiwataka wananchi watulie na wasiendelee sambaza taarifa wasizo na uhakika nazo.
Baada ya hapo, inadaiwa taarifa ziliendelea sambazwa na ilipofika Februari 7, 2021, Wizara ya Afya ilitoa tena taarifa ya pili juu ya sakata hili la kushtua linalodai kuna ugonjwa usiojulikana unaoua umetokea kule Chunya mkoani Mbeya. Serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia Wizara ya Afya chini ya Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari na umma juu ya sakata la ugonjwa huo inayosomeka hivi, na nukuu: Taarifa kwa umma, ufafanuzi zaidi kuhusu kusambaa kwa taarifa za mlipuko wa ugonjwa usiofahamika kata Ifumbo wilayani Chunya mkoani Mbeya. Dodoma, Jumapili Februari 7, 2021. Itakumbukwa kuwa jana tarehe 6 mwezi wa pili 2021 jioni, wizara ilitoa taarifa ya awali kuhusu mada tajwa hapo juu na kuahidi kutuma wataalamu wake wa afya kuwasilisha taarifa zaidi leo tarehe 7 mwezi wa pili 2021 mchana. Siku ya leo, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya, aliongozana na wataalamu wa afya waliokwenda kufanya ufuatiliaji wa swala hili, ambapo yeye kwa nafasi yake alifanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kata Ifumbo ili kupata uhalisia wa swala hili. Majumuisho ya taarifa hiyo ya ufuatiliaji ni kama ifuatavyo. 1. Katika kata Ifumbo wilaya ya Chunya mkoani Mbeya hakuna mlipuko wa ugonjwa wowote uliothibitishwa wala hakuna janga lolote la kiafya kama ilivyoripotiwa jana tarehe 6 mwezi wa pili 2021 kwenye vyombo vya habari na kuleta taharuki isiyo ya lazima. 2. Kuhusu madai ya kuwepo kwa wagonjwa wanaougua kutapika damu, timu imebaini kuwa kwenye rekodi za afya za zahanati ya Ifumbo ni wagonjwa watatu tu ndio ambao waliwahi kuripoti kwenye zahanati hiyo, ambapo wa kwanza ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 9 2020 ambaye alifariki akiwa anapata matibabu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Mgonjwa mwingine alifika kwenye zahanati hiyo tarehe 28 mwezi wa 12 2020 na kupata matibabu kisha akapewa rufaa kwenda hospitali halmashauri ambapo alitibiwa na kupona. Mgonjwa wa tatu aliripoti tarehe 6 mwezi wa pili 2021 na kupata matibabu kwenye zahanati hiyo kisha akapewa rufaa kwenda hospitali halmashauri na hata sasa bado amelazwa. 3. Aidha, timu ya wataalamu imefanya mahojiano na wananchi na kubaini kuwa hakuna siku yoyote ile au mwezi wowote ule katika kata ya Ifumbo wilaya ya Chunya ambapo iliwahi kutokea vifo vilivyotajwa kuwa ni 15 kwa mara moja vya wagonjwa wanaodaiwa kuwa na dalili za kutapika damu kama ilivyoripotiwa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Ifumbo. 4. Kwa upande mwingine, taarifa na takwimu alizotoa Mheshimiwa diwani wa kata ya Ifumbo hazijawahi kuripotiwa popote kwenye mfumo rasmi wa afya, hivyo hoja hii bado inahitaji utafiti zaidi. 5. Vile vile imethibitika kuwa mganga mkuu wa halmashauri ya Chunya Dr. Felicity Kisandu naye hana hizo takwimu, kwani naye amekiri kusikia tu toka kwa wananchi na mheshimiwa diwani. 6. Hivyo timu ya ufuatiliaji imeona kwamba kwa mazingira haya Dr. Kisandu hakuchukua hatua za kujiridhisha na taarifa hizo kwa utaratibu wa miongozo ya kitaalamu. Badala yake akaungana na mheshimiwa diwani kwenye ajenda hiyo pasipo ushahidi wa kitaalamu na matokeo yake kuleta taharuki kwenye jamii bila sababu. 7. Vile vile timu imejiridhisha kuwa hata kama kungekuwa na mlipuko wa aina yoyote ile, ni dhahiri kuwa Dr. Kisandu alikiuka mwongozo wa utoaji wa taarifa za mlipuko kama ilivyoelekezwa kwenye Public Health Act ya mwaka 2009 kuwa mwenye dhamana hiyo ni waziri wa afya baada ya kujiridhisha na sio vinginevyo. 8. Kutokana na kadhia hii ambayo imeleta taharuki isiyo ya lazima, na agiza mamlaka ya ajira Dr. Felicity Kisandu ambaye ni mganga mkuu wa halmashauri ya Chunya ichukue hatua za kumsimamisha kazi ili kupisha uchunguzi chini ya baraza la madaktari na taarifa nipate ndani ya siku 10. 9. Aidha, nawakumbusha na kuwasisitiza wataalamu wote wenye dhamana ya afya kufanya kazi kwa kufuata miongozo yote kwa mujibu wa dhamana ya majukumu walioamriwa. 10. Kwa kuwa chombo cha habari cha ITV nacho hakikuchukua hatua stahiki ya kujiridhisha kuhusu habari hiyo, Wizara ya Afya itachukua hatua za kupeleka malalamiko au mashtaka kwenye Wizara ya Mawasiliano katika vyombo husika vinavyohusika na maadili ya utoaji habari. 11. Naelekeza jamii zote nchini Tanzania kutoa taarifa zinazohusu afya kwenye vyombo stahiki vya usimamizi huduma za afya kwenye maeneo yao badala ya kila mwananchi kuwa msemaji wa masuala ya afya. Hii ni kwa kuwa masuala ya afya kwa umma yana taratibu zake za kisheria.
12. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi ambao walikuwa watulivu kipindi chote ambacho wizara ilikuwa ikifanyia kazi swala hili. Mwisho wa kunukuu. Mwanafamilia wa Limo Media, hii ndiyo taarifa ya mwisho ya Wizara ya Afya juu ya sakata lile la madai kwamba kuna ugonjwa usiojulikana na unaoua umeibuka Chunya mkoani Mbeya. Tumeona wizara imesema hakuna ugonjwa kama huo, hivyo wananchi waondoe hofu. Vile vile tumeona mganga mkuu wa wilaya akisimamishwa kutokana na kosa la kuthibitisha kuwa kuna ugonjwa huo kinyume na taratibu. Wizara ya Afya imesisitiza kuwa wananchi na Watanzania wote kutosambaza taarifa bila kupata uhakika toka kwa wataalamu au wizara husika. Mtazamaji wangu, hili ndilo lililotokea na mimi kazi yangu ni kukuletea kila lile linalojiri. Once again, mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Unaweza kuniachia comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.